Sasa mnisikilize. Sawa. Yaani si niko hivi, Genoa, mshamaliza mambo yenu zamani.
Yeah.
Ila hapo sasa wewe unajimwaga mtoto wa kiume.
Yeah.
Yaani mtoto da ise. Kwa kweli mimi sijawahi kuona.
Mzala akiona hiyo jamani.
Unafikiri? Yaani kiukweli hivi ile wallet yangu iko wapi ile? Yaani ile wallet mimi nakuachia yote. Sichukui hata shilingi 10. Mama suruali yangu kung'uta, hata 100 chukua. Mimi nashangaa hivi kwa nini hivi yule mshamba shamba ulimtoa wapi? Mmekutana wapi yule? Mbona mshamba mshamba sana yule?
Eti mzala, sijui mzala. Ni jina gani?
Mzala ambaye ni mimi, mshamba ni mimi.
Yule nani nini ni muha wako yule ulimtoa wapi yule kwanza?
Yule muha yule.
Yeah.
Mbona mshamba mshamba afu amwendani kabisa?
Wapi?
Sasa kuhusu sauti itakuwaje maana hatuna mic.
Sikiliza baby. Usiogope. Sikiliza baby. Nakupenda sana. Sawa. Wakati unaendelea kuongea ongea ndio kidogo bwana anafanyaje? Anagonga mlango.
Baba nani unajimwaga?
Si unaelewa eh? Anagonga mlango. Akigonga mlango, wewe unasema nani?
Uje picha.
Akamwambia wewe usijali, unaogopa nini? Huyo muha kaenda nani, yupo Kibondo saizi. Sina nini na nini. Ah, poa. Anaenda kumfungulia bwana wake. Sasa anapokwenda kumfungulia bwana wake anapofungua tu anamuona bwana wake huyu, anafunga mlango faster. Akifunga mlango faster na yeye kuna reaction kwamba kimeshanuka.
Mimi naweza
Anakuja akwambia umeanguka. Mara umenyanyuka umeingia huku, mara umetaka kujificha kule, mara umetaka kujificha wapi sijui, mara umeenda kwenye tenga unataka uingie.
Yeah, yani.
Anakwambia njoo, anakupeleka huku chooni. Si unaelewa?
Yeah.
Anakupeleka chooni. Amekupeleka chooni, huyu bwana anakaribishwa hapa nini nini, anaongea ongea hapa na mkee nini. Ngoja kwa nikaoge bibi, nina jasho. Hivi nikwambia nimetoka siku kwa mguu tu kutoka Tazara mpaka hapa kwa mguu huwezi amini. Na corona hii, unajua level city siku hizi. Sijui nini na nini. Sasa wewe anasema wewe katoka ashakufungia bafuni huko. Kwa hiyo unachokifanya sasa ananyanyuka wewe bwana atakwenda kuoga. Ndio anakufuma kule. Haikufuma sasa nitakwambia nini cha kuongea. Hapo kwanza tumeelewana katika situation ya hapa chumbani.
Mimi naelewa.
Yes.
Tumeshaelewa. Alright, sasa.